Bwana, tuko na Malaika wa Simba. Bwana, heri.
Niko vizuri. Kwanza kumradhi. Nadhani waandishi habari wengi mmezoea kuniita Malaika wa Simba, lakini huu msimu ni msimu mpya, nimebadilisha jina na jiita Malaika Sowah.
Yes. Malaika Sowah.
Marhaba.
Kichwani kama Soa.
Yes. Maana Soa na mimi baba mkubwa na baba mdogo, kwa hiyo ni ndugu yangu kabisa. Kwa hiyo nikasema hapana, lazima nimsapoti Jonathan Sowah. Ni miongoni mwa wafuadi bora sana katika nchi hii. Msimu uliopita amecheza mechi 17, amefunga magoli 15. Haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi hii. Si umeelewa? Katika mechi 17 kufunga magoli 15. Hebu niambie ndugu mwandishi habari na Mtanzania wote niambie, namba 9 gani nchi hii au namba 7 gani nchi hii alishawahi kuwa bora kama Sowah?
Sowah amekuja kuua kabisa.
Ameua kila kitu, na ndio maana huu msimu wa Sowah amesema msimu huu ni msimu ambao ile nyuma mwiko wenye kuhitaji wanahitaji kichwa. Safari hii tutawapatia vichwa mpaka watakatika damu.
Mmeshaviandaa na Simba vichwa?
Tumejiandaa.
Ni vichwa vipi hivyo bwana?
Allah, wao wenyewe hawajasema wanataka kichwa kipi, ila sisi tumwandalia.
Sasa nyinyi mmeandaa vipi?
Tumekula karanga mbichi za kutosha kabisa. Mimi jana nimetafuna kilo 1 karanga mbichi, lakini pia nikachukua vumbi, sawa, vumbi la mkongo nikajipaka vizuri sana. Si wanataka kichwa, si wanataka kichwa, marhaba, watakipata.
Watapewa.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata, watalipata. Tarehe 16 ni miongoni mwa tarehe itakaandika historia kubwa nchi hii toka mpira umeanza. Huyu nyuma mwiko ametufunga mara 5 mfululizo. Hakuna fedha kubwa ambayo Malaika Sowah nimeipata kama misimu iliyopita. Sasa nimesema mateso, manyanyaso, firigisu, fitina, basi.
Filigisu.
Si umeelewa? Narudia kusema mateso, firigisu, fitina, sasa basi.
Bwana, wanakwambia wao mapema mechi waishaikabidhi, waishakabidhi wazee wako saizi bize na sherehe yao kuelekea tarehe 12.
Huu msimu umeanza upya. Hivi ushawahi kuona katika peji ya Simba kuna mzee mmoja, yule mzee wa kihistoria, yule yupo toka enzi ya Nyerere, amesoma darasa moja na Nyerere yule. Sawa. Yule mzee ambaye anachukua anapuliza vuvuzela.
Sawa, kipenga.
Anaitwa yule mzee, ndo mzee pekee nchi aliyobakia. Hakuna wazee wengine zaidi ya yule. Yule tayari uchawi wote uchawi wa Nyerere kamwachia yule. Na yule mzee tulimwacha, yule mzee tulimsahau. Safari mzee yuko mjengoni.
Kipenga kile tutaendelea kukisikia mpaka msimu unaisha, ama ilikuwa kwenye usajili?
Kile kipenga kimepigwa alafu moto ukafuka katika ile vuvuzela. Kipenga buu na moto ukafuka ukapaa juu. Maana yake ni tayari kwamba Simba safari hii kila timu watakayoingiza ni lazima tutakuwa tunawashenyenta. Lazima tutawashenyenta. Hata baki mtu.
Hamna cha kupoteza Malaika.
Hatuna. Na timu yoyote itakayotoa sare msimu huu ni lazima waende kwao kwenye klabu yao na wachinje ng'ombe wapige sadaka.
Malaika.
Mama wangu mzazi.
Kwa hiyo mnakwenda kupiga kila mtu anayekuja mbele.
Yaani yeyote yule atakayeingia, na tunaanza tarehe 16 ndugu mwandishi habari.
Wamekwambia dabi wanafurahia imekuja mapema kwenda kupima viwango vya wachezaji wenu.
Marhaba, hata mimi nimeifurahia. Kila nikilala usiku nasema mbona ifike tarehe 16, kwa sababu na uwezo mkubwa najiamini. Miongoni mwa timu ambayo Simba toka tumeanza kusajili hatujawahi kusajili timu bora kama hii. Wewe huku namba 3 huku ukimwangalia, wewe una Nabi Kamara ambaye yule namba 3 haeleweki, namba 6, namba 7, 11, hata kipa anacheza.
Anapiga zote.
Si umenielewa? Lakini mbele yake pale kuna yule Ngariba Mpanzu, huyo ni simtaji maana huyo atamloga haraka. Lakini namba 10 kwa kuna Mahema, ukimtoa Mahema kuna chance awa.
Franchise ya uwa.
Lakini ukiona namba 9 pale ndo mama yangu yeye mtume lo yangu ndio yuko huyo hapo Sowah. Ukimtoa Sowah sawa, lakini yuko mama mwingine sawa, anaitwa Jesse Mukwala. Bado kuna kijana mdogo Mtanzania ambaye ana uwezo mkubwa sana anaitwa Selemani Mwalimu, umemsahau?
Yupo huyo.
Lakini bado ukirudi hapa kati kuna ile janja janja ambayo tuliwapigia wale nyuma mwiko. Sawa, wale nyuma mwiko anaitwa Conte, sisi tukamchukua Kante.
Kumbe ilikuwa mtego ule.
Si mtego.
Password.
Simba pale tulikuwa na msaliti, na msaliti ameondoka, na msaliti ndio kapteni wetu. Si mwadhulie ameondoka. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tuna enjoy. Niwaeleze ndugu waandishi wa habari na Tanzania wote, Simba hii ni miongoni mwa Simba ambayo itaenda kutupa furaha wana Simba wote wa Tanzania na nchi zote walipo na Simba, tujiandae kula bata.
Okay, kila la heri bwana Malaika.
Lakini singasahau, usione mimi nimependeza hivi.
Tuambie.
Mimi bado sina hela, ila na tajiri yangu.
Tajiri yako nani?
Na tajiri yangu anaitwa Tajiri Chonjo.
Kama una tajiri hakikisha unatuokotesha.
Huyo mchonjo huyo. Nywele moja tu ametumia gharama 250,000 kuisuka nywele moja hii. Sio, umenielewa? Huyo mchonjo na balaa, na mimi Tajiri Chonjo. Shikamoo.
Bwana, kila la heri.
Asante sana.
Umependeza sana.
Asante sana.
Asante.